Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ambayo serikali imetupatia. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Dr. Kimea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu kama nilivyosema jibu la msingi tayari tumeshaagiza magari na tushayalipia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge awe na subira, magari yatafika na mji wa Korogwe utapata gari kwa ajili ya zimamoto na uokoaji. Asante.
Mheshimiwa Waitara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Tarime vijijini tarehe 8 kuamkia tarehe 9 walitekwa watu watatu akiwepo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itilyo. Mpaka leo asubuhi hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na RPC, OCD wala DC. Badala yake wanasema hawajui hao watu wako wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hilo sasa hivi limezua taharuki. Watu wamekuwa wakipigiwa simu za vitisho na maswali ya uandaluzi ya kisiasa sana.
Mheshimiwa Waitara, ni swali lako.
Ningeomba sasa
Uliza swali.
Wizara ya Mambo ya Ndani itoe kauli juu ya jambo hilo la utekaji na hali tete iliyopo kule Itilyo ili wananchi wengi waendelee kuishi na amani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, unazo taarifa ya matukio?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa naipokea sasa, basi tutaifanyia kazi na tutaongea na Mheshimiwa mbunge tupate.
Kwa hiyo tutakaa naye ufanye kazi.
Sasa.
Waheshimiwa, tunaendelea. Maswali yetu yame. Kwa asante waziri. Kipindi sasa cha wageni wawepo bungeni asubuhi hii.